Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko hapa na John Heche pamoja na Padri Kitima. Aliweza kufanyiwa interview Kitima na akawa ameulizwa kuhusiana na kile ambacho alikisema Askofu Gwajima, lakini Kitima akasema Askofu Gwajima hakufanya kosa lolote kukemea mauaji, utekaji na mauaji ya watu. Nitakusikilizisha hapa interview ambayo alifanya Kitima na Jambo TV, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho John Heche aliweza kukizungumza baada ya Kitima kuwa amezungumza hivi hapa.
Mtazamo wa alichokisema Gwajima kanisani, wewe unaungana nao?
Alisema nini? Si alisema kuna watu wanaotekwa, kuna watu wanaouawa, kuna watu wanaopotezwa. Alikosea nini katika hilo? Watu wanaotekwa wapo, wametekwa. Waliopotea kina Beni Sanani wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mdude wamepotea. Kuna watu wametekwa, tumeona kabisa wameonyeshwa mpaka kwenye television mwaka jana. Pambana kweli, mengine ana nguvu mpaka anawashinda watekaji. Tuliona watu wametekwa, sio watu sio kwa wapi huko. Sasa kuna watu wameuawa, kibao ameuawa. Sasa ameongea uongo wapi? Si ameongea ukweli? Na wale waliofanya hayo huoni wakichukuliwa watu yoyote. Kwa mfano waliotaka kumteka sijui nani yule alikuwa wa wapi huko. Kuna mtu mmoja sijui kwa pwani pwani pale. Hatujaona wale watu waliokuwa wanataka kumteka wamechukuliwa hatua. Matokeo yake tukaona wamekamatwa sijui wako Iringa huko sijui wapi wapi wapi. Lakini baadaye huoni kinachoendelea. Sasa unajiuliza nchi tunaendesha nchi ya namna gani? Ambapo huoni wakubwa wakilaani mambo ambayo yanasikitisha wanyonge kama sisi, ambaye tunaonewa, hakuna anayelaani. Kana kwamba wale wanaofanya wamepewa baraka. Sasa unajiuliza tunaelekea wapi kama nchi? Lazima kiongozi, Gwajima ni kiongozi wa dini pia, kama kwa imani yake anapaswa kulaani, amelaani. Sasa mengine zaidi ya hayo ya utekaji na nini, haya mimi sihusiki. Sasa kuingiza sijui mambo ya siasa aliingizaje hapo mimi, lakini kwamba aliyoyalaani utekaji, upotezaji wa watu na uuaji, yale kwa kweli, kwa sababu hatuoni huyu alimua Kibao amekamatwa, huyu alimuita Soka sijui wapi wapi, Soka haonekani, aliyemuita amekamatwa, hamna. Sasa utasemaje hapo kuna nani? Na huoni sheria zikifuatiliwa kwa haya matukio yote yaliyofanyika. Mimi nimeshambuliwa hapa kwenye public. Unaambiwa oh sijui hiki hiki hiki. Sasa sina haja ya kufuatilia. Anayepaswa kufuatilia ni nani? Aliyetoa ahadi kwamba nitalinda uhai wa kila Mtanzania na kuhakikisha kwamba haki zake anazipata. Sasa mimi sina haja ya kufuatilia, wenyewe ndio wana haki, wana jukumu hilo. Kwa hivi ningesema kwamba kwa yale aliyoongea kwamba ameyalaani yale, kweli alikuwa sahihi kwa yale aliyoyalaani. Sasa mengineyo mimi sijui sasa kama aliingilia mambo mengine kwa kuongea mengine hapa, lakini mimi naungana naye kwa kulaani hayo mambo ambayo yalikuwa yanadhalilisha na yanaondoa hadhi ya utu wa mtu.
So baada ya Padri Kitima kuwa amezungumza hivyo, Heche John akaja akasema, asante Baba Kitima, Askofu Gwajima hajafanya kosa lolote. Askofu Gwajima hajafanya kosa lolote kukemea utekaji na mauaji ya watu. Hiyo ndiyo hasa kazi ya dini, kukemea maovu na dhambi. Huyo ni John Heche, ndicho alichokisema hicho, kwamba hiyo ndiyo kazi ya dini, kukemea maovu na dhambi. Huyu akaja akasema, John Heche usichoke kaka. Unajua kila siku watu wanazidi kuelewa maana ya no reform no election. Kama mimi mwanzo nilijua ni ujinga ujinga tu, ila sasa hivi nimeshaelewa kila kitu. Naamini kuna watu pia wapo kama mimi nilivyokuaga mwanzo. Huyu akaja akasema, hakika umesema vyema sana, elimu haina mwisho. Huyu akaja akasema, samahani kaka, nimekuunga mkono.
Inachukua muda gani watu kuelewa? So hapa anasema eti inachukua muda gani watu kuelewa hiyo no reform no election ya Chadema. Huyu akasema kwamba kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni msajili wa vyama asiwe na mamlaka ya kufuata chama chochote cha siasa, na kama anataka kufuata pawe na kamati maalum ya kujadili hoja za kufutwa kwa chama, na kamati hiyo inafaa kupingwa mahakamani. Huyu alikuwa na maana gani huyu? Maana hii comment anazungumzia kuhusiana na no reform no election, nini ambacho kinalengwa. Okay, twende kwenye pointi nyingine. Huyu akaja akasema huyu baba sadaka ya Jumapili apewe yote. Huyu akaja akasema mbona walikuwaga hawaongei au yameanza kwa sasa haya maneno, kwamba kwani yameanza kwa sasa? Anasema watu wasiojulikana. Hili neno watu wasiojulikana lilitokeaga wapi? Huyu akaja akasema koo kama yalianza kitambo ndo tuache endelee kutoka, hebu tutokee hapa, mbona una akili finyu sana wewe. So huyu hapa anasema kwamba neno la watu wasiojulikana mbona limeanza kitambo, kwa nini sasa hivi ndo kidogo mwitikio ule unakuwa mkubwa watu kukemea. Huyu akaja akasema Mungu aendelee kukutunza Padri Kitima, haki itashinda tu baba askofu. Huyu baba ni tunu, piga hapo hapo bado anahema. Padri Charles Kitima, mimi ni muumini wa KKKT na imani, kwa imani, lakini kwa maoni yangu naona nilipaswa kujihoji tena, kwa nini sio muumini wa kanisa Katoliki la mitume? Huyu akaja akasema hata mimi najiuliza hivyo hivyo, sema tatizo letu lipo kwa kiongozi wetu mkuu Askofu Malasusa anatumikia mfumo. Huyu akaja akasema kwani Bagonza unamfuatiliaga ndugu yangu au humjui ni askofu wa kanisa gani? Huyu akaja akasema swala hili ni mtazamo binafsi, sio habari ya udhehebu. Hata Ukatoliki wapo wanaoona Kitima hatendi sahihi kukemea hayo. Wapo waumini wa mitano tena pia, isipokuwa kinachoibeba ajenda ni msimamo wa baraza la maaskofu na mtazamo thabiti wa Padri Kitima. Madhehebu mengine pia wamo mashabiki wa vyama vyote. Kupenda na kuheshimu haki ni tabia ya asili ya binadamu wote, hata wasiokuwa na dini. Japo inatia moyo sana kuwa na viongozi wa kidini na jamii kwamba na kijamii wakishinikiza serikali kutenda na kutekeleza haki namna hii.